Wale wamekuja kwa sahi, jumba la anguka pale, nani wa kulaumiwa? Farouk Kibet ni nani katika
Thank you, Mr. Speaker. Nashukuru kwa kunipa muda wangu wa kuchangia hoja na nashukuru Mr. President kwa kunipa muda wa kuchangia hii hoja.
Oda Garam?
Wabunge wenzangu wenye bunge la Changamwe, bunge letu la Changamwe, mjadala wa kwanza ni kuhusu hii nyumba iliyobomoka. Sisi kama watu wa Mombasa, katika utawala wa Abdulswamad, hii ndio nyumba ya kwanza kubomoka, na hii nyumba imevunjwa na wanajeshi ambao ni wataalamu. Mungu ametujalia baraka, hakuna maafa aina yoyote yaliyotokea. La pili, pia twashukuru Bwana Gavana kwa kusema watu wawe mbali na ili jengo, na wananchi wakafata maamuzi, wakafata zile sheria zinavyosemekaniwa, na Mungu ametujalia jumba limeanguka salama salmin. Naja kwa Farouk Kibet. Farouk Kibet ni strong, ni mtu wa mkono wa rais wetu William Samoei Arap Ruto. Farouk Kibet amemwalika mbunge mwenzetu kutoka eneo bunge la Jacaranda, ule kijana anaitwa Gaucho, na pia sisi bunge la Changamwe tunatengeneza hiyo laini ya kukutana na Farouk Kibet. Sisi kama watu wa eneo bunge la Changamwe, hii salamu itamfikia Farouk Kibet, ataona viongozi wetu wa bunge la Changamwe, tupange mistari ya hapa Mombasa County ama ya kaunti nzima. Mungu atujalie Farouk asikize mwito wetu.
Mheshimiwa MP kutoka Mvita, Farouk Kibet ni mtu wa mkono, anashikilia yote katika serikali ya Kenya Kwanza, ama ni mtu wa mkono binafsi wa rais? Oda, waheshimiwa.
Ni mtu wa mkono wa rais binafsi, Mr. Farouk Kibet. Mr. Speaker, nikija sasa katika uchaguzi ambao unaofanyika wa chama chetu tawala cha UDA ambao utakuwa Jumamosi.
A question? Oh, Mheshimiwa wa Mvita, kuna fahamisho kidogo, alafu baadaye utaendelea.
Sasa shukran Mr. Speaker.
Information allowed, Mheshimiwa Treasurer.
Thank you, Mr. Speaker. Unajua, I have a point of information. The reason why Farouk Kibet is very powerful. Unajua siasa kuna ile ajali pali mmetoka na mtu. Because that guy has been a friend of Rais for almost 25 years. He has worked with him all his political journey. Na saa zile umetembea na mtu kwenye shida na raha, Mungu akikupa riziki, yule mtu mwacha. Alafu kuna events yule ndiye anapanga na all his journey, na pia is an advisor to the president from vile alianza na yeye hiyo 92 mpaka sahi. So he has to trust him in everything he does. Hata kuna some advice mpaka achukue kwa huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ndiye amesaidia kumjenga afike mahali amefika sahi. Na kama sahi ni rais anapata matunda, mbona aache mtu wake?
Thank you. Proceed, Mheshimiwa kutoka Mvita.
Thank you mbunge mwenzangu ambao ni secretary wetu, ametupa sasa ndio amenipa upana vizuri. Mr. Speaker, rais ni muungwana tena wa hali ya juu. Kwa nini anamshika Farouk Kibet? Farouk Kibet ndo anayepanga mambo ya kisiasa, mambo ya uchumi ya rais wetu na mambo ya uchumi wa nchi yetu. Mr. Speaker, Farouk Kibet ni mtu ni strong sana kwa rais wetu. Na Mr. Speaker,
Mheshimiwa kutoka Mvita, kuna huyu David Ndii. Huyu naye anapanga nafasi gani? Maanake kama yeye anapanga uchumi wa nchi ya Kenya na hawa advisors wengine wa ambao wanatambulika kikatiba wanafanya kazi gani?
Thank you Mr. Speaker. Katika ofisi ya rais kila mmoja ana kazi yake.
Mheshimiwa Kabi,
Katika ofisi ya rais kila mmoja ana kazi yake.
David Ndii anapanga mambo ya uchumi. Mr. Moses Kuria
Mheshimiwa, kuna another question from Kambi. Kambi?
Mr. Kambi coming.
Order. Proceed, Kambi.
Thank you Mr.
Proceed.
Kambi. Nashukuru mbunge mwenzangu Mr. Kambi, mbunge wa Elegu Eldama Ravine, Alego Usonga.
Songa.
Thank you Mr. Speaker. Thank you Mr. Nashukuru kwa kunire mbunge.
Order, members.
Farouk Kibet, zile nguvu anazopata yeye alikuwa ni mwaminifu 100% kwa rais wetu William Samoei Ruto. Ametoka naye kutokea 1992 mpaka alipofika hapa. Mr. Speaker, mimi kitu ambacho naomba kwa Farouk Kibet, Farouk, tunakuomba sisi kama wabunge wa Changamwe, tunakuomba uonane na ofisi yetu ya bunge ya Changamwe ili tupange mambo ya hapa Mombasa. Farouk Kibet, hii nakuomba Mr. Farouk, hii ni ujumbe natuma kwako kwa sababu sisi ni wafasi sugu wa UDA na sisi ni wakereketwa wa William Samoei Arap Ruto. Na waambia wabunge, Mungu akitujalia kutakuwa na uchaguzi Jumamosi hii. Kwa hivyo nawaomba wabunge wenzangu muje uchaguzi uwe wa amani, na naomba katika huu uchaguzi wa UDA kuna mirengo mitatu, atakayeshindwa ampe mkono mwenzake, tufanye kazi sote kwa hii serikali ya muungano. Nashukuru Mr. Speaker kwa kunipa muda huu. Mungu atubariki.
Asante. Professor Naman, 2 minutes. Order, Garang. Order, Mheshimiwa Garang. After Professor.